Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Alivyoipiga.
Kama kaipiga kwa nyuma.
Yes, then ukimwangalia Msuva alipo yuko free, kauseti, katandika. Kwa hata nao walifanya makosa. Ndio hivyo hivyo tunaongelea level kama hii. Msuva anacheza katika level kubwa barani Afrika. Na haya ni magoli ambayo mimi sishangai Msuva kufunga goli la namna ile. Wakati naangalia mpira na Santos alisema kwamba Msuva anaweza akakosa goli yeye na golikipa afa akaja kufunga goli gumu. Na kweli anamaliza kuongea tu kama dakika 2 Msuva anafunga goli kama ile baada ya kukosa goli lile pasi iliyopigwa na Lusajo.
One on one ambayo alikuwa amekiona Lusajo, yes.
Kwa kama ulivyosema, mimi mwenyewe sijali Kongo wako vipi, watajijua wenyewe. Kiukweli yes, kwa sababu ukimwangalia Yannick Bolasie, hebu mchukue Yannick Bolasie wa Crystal Palace.
Wa Crystal Palace na maskini
Oh, yule wa Everton.
Yuko yeye na angalau Everton kidogo kama ataanza majeraha,
Wa Palace.
alishuka,
lakini Bolasie wa Paris yeye yuko Zaha Palace.
angemtesa kweli Shomari.
Umeona? Au mwangalie Cedric Bakambu ambaye yuko Villarreal
Bakambu Villarreal, yeah.
Villarreal.
alivyokuwa anaitetemesha safu ya kwa
Wote wale.
Mbokani wa Anderlecht.
yeah, kwa unaangalia hata kile kikosi wakiangalia hiki lile ndo group la wachezaji ambalo analo Hector Cuper kwa sasa hivi. Na credit kwetu jinsi tulivyo approach, kwa sababu ingekuwa rahisi sana wachezaji kusema kuingia uwanjani na kusema tunaenda kucheza dhidi ya taifa ambalo ni bora kwa viwango, limetuzidi mbali.
Kuogopa majina.
Kwa hiyo ukashangaa kama vile kuku ambaye amemwagiwa maji, wote labda wangekuwa wanyonge, lakini wachezaji walionyesha haiba uwanjani kwamba tunataka sisi kucheza.
Ongeloa.
Kuna muda hata baada ya Kongo kufunga goli kirahisi pale mtu unaweza ukapanic, lakini wakatulia chini wakacheza bado pasi tu fupi fupi, kuna movement za wachezaji kwenye safu ya kiungo. Mimi niliipenda Nova, Mzamiru pamoja na Fei. Ni sehemu moja ambayo naamini hata Kimu ataenda kuirekebisha, kwa sababu faida ya kucheza uwanjani mashabiki wakiwa wachache, unasikia mpaka sauti za makocha. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa namsikia Kimu kwa Nova pamoja na kuna muda alikuwa anamwambia pia Mzamiru pamoja na Fei. Kwa Nova alikuwa anamwambia Nova, find space, find space, kwamba yani Mzamiru ana mpira naye kasimama.
Find space.
Kwa hiyo ondoka pale, tafuta space.
Ondoka hama.
Kwa hiyo space ni kwamba either upasiwe au mchukue kiungo mmoja Kongo akufanye.
Umchukue mmoja uondoke naye.
Na Ambangile ulichosema, that's a typical Kim Poulsen. Tuliwahi kwenda mwaka 2012 Abidjan. Wale wametimia mastaa. Yaya tu alikuwa kwenye benchi, alikuwa kaumia. Yaya Toure, lakini walikuwa wametimia. Sasa pale katikati Kim kwanza aliua winga, akamchezesha Kazimoto, akamchezesha Kiemba, akamchezesha Sure Boy, akamchezesha Domayo. Waliutafuta. Yaani of course na ligi zilikuwa zimeisha, wale watu wanawaza likizo. Lakini walilazimishwa kukimbia kwa sababu hiyo open space. Chukua mpira achia, ndo Kim vile anavyo. Kwanza possession ni master, na ndio maana katika timu zake mara nyingi Sure Boy lazima awepo. Kim Poulsen of course sasa hivi akina Nova wanakuja energetic. Ule ni mpira wa Kim, lakini jana nikaona kuna vitu viwili tunalaki. Kwanza stamina. One against one. Rafiki yangu Mzamiru mbabe hapa, lakini jana alitolewa mpira mmoja kwenye njia yani. Na paja tu hivyo.
Shomari naye alikuja kutokea.
Shomari naye alitolewa.
Shomari, Zimbwe.
Yani kiurahisi sana hiyo moja. Alafu pili, kila alichofanya Msuva mara nyingi tungeweza kufanya mara nyingi zaidi kama tungekuwa tuna wachezaji ambao yani kama wakwao.
Wana ile authority.
Yani ile kwa sababu kama ulivyosema respect yao ilikuwa ni ndogo sana kwenye kudefend wakati sisi tunafanya counter attack.
Mashambulizi ya.
Lakini tunajikuta tunajigonga gonga mpira una kama tungekuwa tuna watu ambao kweli tukiupata mpira watu wanne decisive mbele wanakwenda kwa kasi na wanajua wanachofanya, tungeweza kuwafunga Kongo
Kwa sababu kiuhalisia Taifa Stars tulitengeneza big chance nzuri sana kuliko Kongo.
sana.
Kwa hiyo ni swala tu la kwamba kuna muda mwingine wanatakiwa kuwa wakatili katika level kama hii, kwa sababu hii level adhabu yake ni kubwa sana. Kama unapata nafasi utumii, kuna chance ambazo sasa utakuja wewe kuadhibiwa. Na napenda Kim jinsi anavyoelekeza, sio muda wote anaelekeza, muda mwingine anakaa na wacha wachezaji watafute solution wenyewe uwanjani, lakini kuna yale ambayo basic ni lazima apige kelele.
Lazima ukumbushe.
Kuna muda nafikiri kwa kipindi cha pili tunaupata mpira alafu tukawa tunapiga sideway, kulia kushoto, kulia kushoto, nikamwona amenyanyuka anasema pass forward, pass forward. Kwa na hilo ni tatizo kama unataka kuvunja mstari wa kiungo au wa ulinzi wa timu pinzani.
Mistari ya ulinzi.
Ukipiga kulia na kushoto watu wako comfortable. Ukipiga kuelekea mbele, kwa sababu pasi moja inaweza kavunja mistari miwili yote ya kiungo pamoja na ulinzi, na unahitaji watu wako ambao, kwa sababu Kibabage alikuwa na kasi, Msuva na kasi, Lusajo nilipenda jinsi alivyokuwa anacheza. Hakucheza tu kama ile namba 9, alikuwa kama vile 9 half, yani nusu tisa nusu kumi, ana drop kidogo kuconnect na wale viungo.
Ana drop deep.
Kwa hiyo tunahitaji haiba zaidi ya kusema bwana, sasa Katika hii stage na sisi tunaweza kucheza.
Na
Ila ni point moja nzuri sana ya ugenini.
Ambangile, mimi naamini watu huwaga tunajidanganya. Wachezaji wetu ni wazuri sana ndani, lakini kuna levels katika football. Kaseja leo kuniambia hivyo. Kwa hiyo tukatae tukubali, alichofanya kile Msuva kina maana nyingi sana, message kwa wachezaji wetu ambao wanacheza ndani. Kuna levels ambazo mkicheza msije mkajidanganya kama ligi yetu iko hivi, kama club zetu zinafanya hivi michuano ya Afrika, alafu tukawa tunafanya maajabu sana. Hapana. Yaani lazima wachezaji wetu wakubali
Kutoka kwenda kwenye sehemu nyingine.
kwenda sehemu ambazo ni more competitive. Jana ulikuwa unaangalia maamuzi yetu, wakati mwingine mchezaji anafikiria sahihi, lakini utekelezaji sio sahihi.
Ni hafifu.
Mara nyingi sana nilikuwa naona hilo swala.
Hata namna ambavyo tulikuwa tuna misplace passes, simple passes tunazi misplace, yani hususan muda wa kwenda mbele. Jana sijui takwimu, lakini kama zingekuwa zinaongea inawezekana Mzamiru atakuwa ni mchezaji ambaye ameongoza kupoteza mipira passes jana. Pasi nyingi sana tulikuwa tunapoteza simple passes kwenda mbele ambazo tungekuwa tunaweza kuwa catch Kongo kwenye counter au wakiwa kidogo kwenye uzembe fulani, kwa sababu Kongo walikuwa hawaoni kama kuna threat sisi tukishambulia, na ndio maana kuna muda walikuwa wanabaki tu Luyindama pamoja na yule captain wao pale katikati, very comfortable, yani kana kwamba hawaoni threat inatokea wapi.
Nafikiri kapteni wao alitoa kwa kipindi kirefu cha mchezo, anatumia mguu wa kushoto, alitoa darasa la midfield player. Muda mwingine unasema mchezaji wa kiungo ufanye mchezo uwe rahisi kwenye macho ya watu. Kwa alikuwa anarahisisha sana. Maximum two touch tu, muda mwingine one touch tu mpira umeondoka. Kwa hiyo either ana switch kutoka kushoto kwenda kulia, kulia kwenda kushoto. Kama akiona ile switch haiko on atapiga tu pasi simple, alafu anawaachia wengine, nendeni mkafanye shughuli zenu.
Short pass.
Kwa kuna muda labda ulimkuta Fair akiwa na mpira, katan katan, karudi karudi, ingewezekana labda kwa lay off simple pass.
Yaani unajua mimi huwa nakaa alafu nasema kuna wachezaji wanakuja hatujifunze. Thaban Skara Kamusoko alitufundisha kucheza mpira rahisi kama unavyosema.
Oh. Yeah.
Jana Msuva kaumia kidogo pale kwa sababu ya kukaa tu na mpira wakati kuna opponent tunamuona pale Mkai hatua kama 10.
Yeah.
Msuva kakaa na mpira mpaka akakutwa akachezewa foul.
Yeah, na imetokea mara mbili.
Imetokea mara, yani hatuna ile quick decisions. Na nilikuwa nataka nizungumze Ambangile kuhusu unasema zile pasi za mbele alizokuwa anambia. Ile kwanza ni mchezaji kutojiamini kwamba mpira utapenya na anamwamini yule kule kwa sababu kakabwa.
Yeah, hayuko tayari kuchukua riski.
Kwa sababu kakabwa. Kwa hiyo anataka kucheza mpira in safe side. Hataki kuchukua risk. Anajua yule jamaa amewekwa mgongoni na mtu mmoja, bonge la mtu, siwezi kumpasia pale.
Naam, wachambuzi tumewasikia kwa uzuri kweli kweli. Naam.
Tumsikilize Aishi Manula.
Yeah, tumsikilize.
Tuje tuangalie utulivu wa Stars katika mechi ya jana. Mnauonaje ukilinganisha na mechi iliyopita ya mwisho kabla ya mechi hii, kuelekea katika mechi inayofuata sasa? Tumsikilize Manula.
Mechi ilikuwa ngumu na kama mnavyojua kwamba tulikuwa ugenini na tulikuwa tunacheza dhidi ya wachezaji wakubwa, na ukiangalia Tanzania kwenye ile FIFA rank na wao wenzetu wako juu kuliko sisi. Kwa hiyo tuliwaheshimu kama wakubwa kuliko sisi, lakini pia tulienda kujitolea zaidi kuona kwamba na sisi pia ni wachezaji wakubwa, na ili kuonyesha ukubwa wetu lazima tucheze mechi kubwa kama hizi ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo na kitu kikubwa tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji tukiwa away. Target yetu nyumbani ni kupata pointi 3 ili tujiweke kwenye nafasi nzuri katika kundi letu. Kwa hiyo tunarudi nyumbani, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya Madagascar, lakini pia tunaenda tunajua pia kwa Madagascar wana timu nzuri na wako bora zaidi. Kwa hiyo ni lazima tujitolee zaidi na tufanye mazoezi kwa bidii ni kuhakikisha tunafuata kile ambacho mwalimu anataka ili